Waheshimiwa viongozi, wapendwa wazee wangu, wazazi wangu, waheshimiwa Waislamu wote kwa ujumla, baba zangu na mama zangu, awali ya yote nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwafikisha kuswali pamoja katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na yeye ndiye aliyetuwafikisha kufikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Inapaswa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema kubwa hii aliyotupa, ni miongoni mwa bahati kubwa. Nafahamu nimepokea mengi kutoka kwa shekhe wangu Sheikh Balilusa, faida ya funga ya Ramadhani na taratibu za funga. Amefanya juhudi kubwa, Mwenyezi Mungu amlipe kwa juhudi zake. Tunamuona katika mitandao akifanya darsa mbalimbali katika msikiti huu, ametushika mkono, na kwa hakika kazi anayoifanya ni kubwa, na hatuwezi kumwambia asante sana, bali tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amdumishe katika hali hii mpaka mwisho wa maisha yake. Msikiti huu ni mmoja katika misikiti inayodarsisha, lakini msikiti mkuu wa Ijumaa chini ya uongozi wa Sheikh wa mkoa Sheikh Ismail Habibu Makusanya inadarsisha na faida zake wanarusha katika mitandao mbalimbali. Kwa hiyo si sisi tu tunaofaidika, bali na wengine, japo ipo misikiti mingine inafanya hivyo, hawajaweza kurusha katika mitandao. Namuomba Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu Sheikh Balilusa, tena wenye baraka, tuendelee kunufaika naye. Ndugu zangu, mada yangu si ndefu, tachukua kama dakika 5 hivi, na itahusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, hasa katika lengo la kufunga. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Na mimi nitajikita katika tamko la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala linalosema la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, mmefaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa wale waliokuwa kabla yenu, ili mpate kutahadhari na maasi, yani mpate ucha Mungu, la'allakum tattaqun. Ucha Mungu ni nini na ni nani mcha Mungu? Ima faida za ucha Mungu ni nyingi. Moja katika faida za ucha Mungu ni mtu kuongokewa na mambo yake katika huu ulimwengu, yani katika maisha ya dunia, yani kuondokewa na matatizo mbalimbali. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yeyote mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala atamjalia njia za kutoka katika matatizo. Sallu ala nabi. Kumbe kuepukana na matatizo, kuepukana na shida mbalimbali, kuepukana na misukosuko ya dunia, ili uepukane nayo unatakiwa umche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, ni wepi watakaoingia peponi zaidi kwa matendo yepi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja makundi mawili. Kundi la kwanza ni kundi la wachamungu na kundi la pili kundi la watu wenye tabia njema. Pale alipoulizwa ni amali zipi ambazo zitakazowaingiza watu wengi peponi, akasema attaqwallahi wa husnul khuluq, kumcha Mwenyezi Mungu na tabia njema. Matunda au matokeo ya saumu tunayoifunga ni kutufikisha katika uchamungu. Kama saumu hii bado haijakufikisha katika uchamungu, basi inawezekana unaifunga kwa mapungufu, kwa taksiri. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mimbar alisikika akiitika amin, kisha baada ya muda akaitika tena amin, kisha akaitika tena amin. Masahaba walikuwa na tabia ya kuuliza kila jambo linalotokea zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maswali ambayo yatakayowasogeza katika uchamungu, tofauti na sie. Sisi unaweza kukuta mtu anakuuliza fimbo ya Nabii Musa ilikuwa ya chuma, ya mwarobaini au ya mpera. Haya, sawa, eh? Nikikwambia fimbo ya Nabii Musa ilikuwa ya mkomamanga, inakuongezea nini katika uchamungu? Masahaba walikuwa wanauliza mambo ambayo yawasogeze karibu na kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakamuuliza kutokana na tukio hilo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, aliniingia Jibril akanitolea salamu akasema, ameangamia, bi maana ameangukia kuwa yule ambaye amefikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani na akawa hakusamehewa. Mtume akaitikia amin. Kwa hiyo mwezi mtukufu wa Ramadhani si sawa na miezi mingine. Hii ni sayyidul shuhur, ni bwana wa miezi yote. Maghfira yako nje nje, ni juhudi yangu na yako ili tupate msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo matunda ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kufikia katika uchamungu. Sallallahu alaihi wasallam. Lakini kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kwamba ameangamia ameangukia kuwa yule ambaye amewadiriki wazazi wawili akawa hakuingia peponi, yani hawakumuingiza peponi, na maana yake hakupata radhi ya wazazi wake hao wawili. Mtume akaitika amin. Hiyo nayo ni mada peke yake, ni ndefu. Tuendelee na mada yetu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, amelaaniwa au ameangukia kuwa yule ambaye nimetajwa mbele yake akawa hakuniswalia, yani hakunitakia rehema. Mtume akaitikia amin. Maksudio yote ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, la'allakum tattaqun. Ni haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi kumtii Kama alivyosema sahaba mmoja mkubwa kabisa, anasema haqqullah an yutaa wala yusa, haki ya Mwenyezi Mungu ni kutiiwa na wala asiasiwe. Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni sisi kumtii yeye na sisi kutokumwasi, ndio haki ya Mwenyezi Mungu. Lakini haki ya Mwenyezi Mungu pia sisi kumshukuru na wala tusimkufuru. Neema nyingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha. Ukitoa neema ya uhai, lakini neema kubwa ni neema ya Uislamu. Tuseme alhamdulillah. Wengi wenye madigrii yao, wengi wenye pesa zao, wengi wenye neema mbalimbali bado hawajaukiri Uislamu. Mimi na wewe tunatamka ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kwa hiyo haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayushkar wala yukfar, ashukuriwe na wala asikufuriwe. Mara nyingi ninapozungumza jambo hili huwa ninawapa mfano mmoja. Mwenyezi Mungu ametupa neema ya macho, neema ya masikio bure. Hivi unaonaje wewe kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia neema tu ya jicho ya kuona ikamilikiwa na kampuni kama vile ya Vodacom ama ya Airtel ama ya Zantel ama kampuni yoyote ile, ukitaka kuona lazima ulipe salio. Tungeweza? Unataka kuona miba basi unaweka salio. Unataka kumuona fulani uweke salio, singeweza. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa bure ili tupate kumshukuru. Kwa hakika neema za Mwenyezi Mungu ni nyingi, wala hatuwezi kuzihesabu kwa idadi, hatuwezi kuzidhibiti kwa namna yoyote. Neema za Mungu ni nyingi mno, lakini sisi ni wajibu wetu kumshukuru. Na yeye anasema wala in shakartum la azidannakum, kwa hakika bila ya shaka mkinishukuru nitakuzidishia. Lakini ni haki ya Mwenyezi Mungu kukumbukwa wala asisahauliwe. Ni haki yetu tumtaje sana Mwenyezi Mungu, tumkumbuke sana Mwenyezi Mungu katika maisha yetu yote, katika nyanja zetu zote, katika hali zetu zote, katika nyakati zote. Nina maana tunapotembea tumkumbuke Mwenyezi Mungu, ina maana tunapokula tumkumbuke Mwenyezi Mungu, ina maana tunapofanya kazi tumkumbuke Mwenyezi Mungu, ina maana tunafanya jambo lolote katika maisha yetu, katika uhai wetu tumkumbuke Mwenyezi Mungu. Hata jambo la furaha na huzuni tumkumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukifanya hivyo tutakuwa tumekurubia katika uchamungu. Hatuwezi kuwafikia maswahaba wala hatuwezi kuwafikia wale waliowaona maswahaba, ila tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe nguvu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili ni taarifa. Sallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim.
La pili ni nini? Taarifa. Baraza la Masheikh mkoa katika vikao vyake pamoja na maazimio mengine limeazimia swala ya Idi ama swala za Idi zote zitaswaliwa katika uwanja wa Kambarage. Wamezingatia mambo mengi. Moja katika jambo walilozingatia ni kwamba waumini hawana siku ya kukutana kwa pamoja hata mara moja kwa mwaka. Ukisema katika swala za Ijumaa, kila msikiti una swala zake za Ijumaa, Lakini hapa katikati ikawa kila kata wana idi yao. Sasa nafasi ya kukutana Waislamu kata zote hakuna. Wakalizingatia hilo chini ya Shekhe wa mkoa ambaye ndio mwenyekiti wake Sheikh Ismail Habibu Makusanya, wakaazimia kwamba swala za Idi zote katika kata zote zimesitishwa na wote tutaswali katika uwanja wa Kambarage. Na hiyo ni taarifa. Swala ala nabi. Na mimi nilipewa kazi ya kulifikisha hili kila ninapotembelea msikiti, lakini alhamdulillah mashehe wote wa kata tulikutana nao na tukawafahamisha. Na kubwa zaidi ni kwamba sisi sote tunatakiwa tuandae swala ya Idi. Maana yake kata zote, wilaya na kata zote za Shinyanga mjini tuiandae hiyo Idi. Kwa hiyo ikiwa nzuri ni nzuri kwetu sisi wote, tukiharibu tumeharibu sisi wote, na wala si matarajio kwamba tutaharibu, kwa sababu kama swala ilikuwa inaandaliwa na kata moja, basi ikiandaliwa na kata zote itakuwa ni bora zaidi. Swala ala nabi. Na nadhani la mwisho, lakini si kwa umuhimu sana, huwa mna harakati hapa, sawa? Na